Waligani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa cha Mlimani leo asubuhi. Utakuwa nami Paskazia Pastori. Mezani kwangu magazeti yaliyonifikia ni Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe mwanga wa jamii na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikianza gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu inasema maswali kibao bila majibu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na habari nyingine inasema serikali benki mezani kujadili makali ya tozo. Dar es Salaam, wiki moja tangu mawaziri wanne wajitokeze kufafanua tozo za miamala ya kielektroniki na kubainisha hatua. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema mwelekeo mpya bei za petroli dizeli zikishuka. Na habari hii utaipata ukurasa wa 2. Achana na daa Mwanza ndiyo mpango mzima. Habari hii utaipata ukurasa wa 16 na 17 wa gazeti letu la Mwananchi Tanzania. Huku habari nyingine ikisema serikali yatangaza kiama uvujishaji taarifa za wateja. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema Jaji Chande ataka mabadiliko kwa magereza polisi. Habari hii utaipata ukurasa wa 6. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti letu la Mwananchi Tanzania kwa siku hii ya leo. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, huku habari iliyopewa uzito ni sheria usalama mtandaoni yaja. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Habari nyingine ikisema kunufaika miradi maeneo 8 ni kwa trilioni 70 zilizotolewa na Japani barani Afrika. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema Dr. Mpango ataka sera rafiki fedha za kilimo. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 kwa undani zaidi. Na habari picha inasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kilichokutana ofisi ndogo ya CCM Lumumba, Dar es Salaam jana. Kushoto kwake ni katibu mkuu Daniel Chongolo na viongozi wengine. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti letu, na hii ndio habari picha yetu ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan katika kikao chake na viongozi wa CCM wakiwa jijini Dar es Salaam katika kikao chao. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo, nashika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huku habari iliyopewa kipaumbele katika kurasa ya mbele kabisa inasema serikali yaagiza tiba vipimo vya malaria bure. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema sheria ya kulinda taarifa binafsi yaja. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema panya rodi watikisa tena da wakijeruhi na kupora. Habari hii kwa mwendelezo wake utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema saratani ya kinywa janga lingine nchini. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema Nabi anika sababu ya Yanga. Habari hii utaipata ukurasa wa 24. Na huu ndo muonekano wa gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Na habari picha inasema wafanyabiashara wadogo machinga wakiendelea na biashara zao kwenye eneo lisiloshughuliwa nje ya kituo cha daladala cha Mbezi Mwisho mkoani Dar es Salaam. Habari hii kwa undani zaidi ndivyo inavyojieleza. Na nikikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari hii katika kurasa yake ya mbele inasema kitasa kipya wa Sudani watajwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema Simba kamili gado Malawi, Kiombo airejesha Simba kileleni. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema Twiga hiyo nusu fainali. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema Tuchel afukuzwa Chelsea saa chache tu baada ya Chelsea kupokea kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Zagreb ya Croatia. Habari hii utaipata ukurasa wa 18. Na habari nyingine inasema Arteta Ten Hag weka niweke. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 18. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na sasa naangazia kurasa za nyuma za magazeti yaliyonifikia hapa mezani kwangu. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti katika kurasa yake ya nyuma inasema zamu yao, vita ni vita, wawili hao pia wanatarajiwa kuwa na vita nyingine ya tuzo ya Ballon d'Or kama Ronaldo na Messi. Habari hii utaipata katika kurasa ya nyuma. Na habari nyingine inasema Messi na Ronaldo, habari ya mjini ni Haaland Mbappe.
Ukimaliza kusoma unabonyeza
Habari hii utaipata katika kurasa ya nyuma kabisa ya gazeti letu la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
hii doti nyekundu. Ukibonyeza hii red itaondoka, itaandika stand by ya rangi ya kijani.
Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti na sasa nakamata gazeti la Nipashe katika kurasa yake ya michezo inasema Nabi aanika sababu ya Azam kuishika Yanga, amtaja Mwamnyeto, Jobu huku akilia na safu ya ushambuliaji kukosa.
Itakuja maandishi hapa yameandikwa stand by, yanaapia kwa rangi ya kijani. Hii dot red itapotea ikimaliza, alafu huku utakuwa imepotea, itaonekana inaonekana.
Na habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Unabonyeza hapa tap, soft button ukifanya tap, hii red inaondoka, inakuja stand by.
Habari nyingine ikiwa inasema Namungo yarejea uwanja wa Majaliwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 20. Na habari nyingine inasema Kipanga yafuata wa Sudani CAF da. Habari hii utaipata ukurasa wa 23. Nikiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, huku habari iliyoshika uso wa gazeti hili inasema Twiga Stars yazidi kutamba COSAFA. Hawa ni wachezaji wa soka ya timu wanawake Twiga Stars wakishangilia bao baada ya kuifunga Malawi katika mchezo wa robo fainali ya COSAFA uliochezwa uwanja wa Isaac Wolfson Port Elizabeth, Afrika Kusini jana. Twiga Stars ilishinda mabao 3-1. Na habari nyingine inasema Sugu yaanza kutengeneza video. Habari hii kwa undani zaidi utaipata ukurasa wa 21. Na habari nyingine inasema jahazi la EF lazidi kuzama. Habari hii utaipata katika kurasa ya nyuma ya gazeti letu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwananchi Tanzania, ambao katika kurasa yake ya michezo inasema nani kuiongoza Simba Malawi? Habari hii utaipata kurasa ya nyuma. Azam Yanga zaona panapovuja. Habari hii utaipata katika kurasa ya nyuma pia. Na hapa kuna ratiba ya ligi kuu kwa kesho Septemba 9, Tanzania Prison itacheza na Mbeya City. Jumamosi Septemba 10, Coastal Union itacheza na Polisi Tanzania, na Septemba 11 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, Singida itacheza na Dodoma Jiji na Namungo FC ikicheza na Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa undani au kutaka kujua zaidi utaipata katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa 32. Usikose kupata nakala yako. Nikiweka kando gazeti hili la Mwananchi, na sasa ndipo tunapohitimisha yasemavyo magazeti kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Paskazia Pastori. Nikukumbushe mezani kwangu nilikuwa na magazeti Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii na Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Usiondoke, tutakuwa naye Ernesta katika sehemu ya kwanza ya Jahara siku hii ya leo. Asante na ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.